Pata burudani kama hivi, tushafunga magoli ya kila aina. Tumefunga sisi goli la acrobatic, watu wakaja wakaiga. Waige na ile basco kick nyingine ile ya jana waige. Magoli yale huwa anafunga Cristiano Ronaldo Ulaya. Hakuna mtu mwingine yote anayefunga.
Wanasema lile la Sakho ilikuwa bora zaidi kushinda la Mayele.
Mimi Mayele ndo ameanza kufunga kwenye timu yetu. Alafu yeye akafuata. Kwa hiyo yeye ndo katuiga sisi. Sababu sisi tumeanza.
Kwa yule kaiga.
Sisi tumeanza kufunga goli la acrobatic. Alafu yeye akafuata.
Akapata.
Tumefunga juzi lingine. Kwa kama kuna mwingine anaweza. Maana magoli kama yale sidhani kama yule babu mwenye miaka 80 anaweza akayafunga. Kuna babu pale kwenye timu yao.
Yupi huyo?
Anajulikana babu. Maana goli lenyewe akifunga leo anakaa mechi 7 8 ndo anafunga tena. Mzee yule atakuwa achukue mkongojo. Akifunga goli kama lile, kama hajavunjika nyonga, njoo nipige kibao.
Yule unajua ndio aliyechukua kiatu cha ufungaji bora misimu kadhaa ambayo amepita nyuma.
Aliyechukua. Sasa hivi ana magoli mangapi?
Ana magoli 7.
Mzunguko wangapi?
Wa pili. Bado mechi bado.
Raundi ya 10 na ngapi?
Mechi bado.
Raundi la mechi yetu mpe goli moja la penalti. Afa amfikie Mayele kama anaweza. Hawezi kufika kule. Yaani msimu huu bingwa Yanga, mfungaji bora Yanga, kocha bora Yanga, mchezaji bora Yanga. Yaani wataki wastaki waandae vikombe vyetu vyote watuletee hapa. Midfield bora kati ya Faisali, Aucho na Shua Boy. Hao watatu. Mmoja hapa kutoka
Yaani mbona hajatoka kwenye upande mwingine? Yaani wote Aucho, Faisal na umesema nani?
Aucho, Faisali na Shua Boy.
Na Shoboy.
Yes.
Ndio hao ni midfield bora kabisa.
Hao ndio viungo bora wa ligi 2021-22 NBC Premier League.
Hakuna Chaza wala Simba wala Namungo wala nani.
Sasa Azam kuna kiungo gani? Simba kuna kiungo gani? Wote wazee wale. Wewe kama kiungo anajua mpira, anajua kweli kucheza mpira, angeshindwa Morocco kule. Mwanaume yule kule anapambana mpaka leo ameingia quarter final.
Sababu labda kwa sababu hajapata mechi nyingi.
Sio hajapata, yule ajui, yule ni yule amezoea apewe mpira, lakini akiwa hana mpira sio mchezaji mzuri.
Mzee wa kufaint.
Kama sisi Yanga Afrika tungemtaka yule msimu huu alivyorudi, sisi tungemchukua. Lakini mwalimu kaulizwa, bana huyu vipi? Akamwambia hana uwezo wa kucheza kwangu.
Sema hela mko nazo za kutosha.
Hana nafasi.
Mpunga wa kutosha.
Sasa unajua siku zote ukiona moshi unafuka ujue kuna moto ndani unawaka. Sasa Yanga Afrika, angalia hii squad ya Yanga Afrika, alafu ipe tathmini, alafu kaangalie na wao kikosi chao. Toa tathmini. Kwa sababu sio mtu anazungumza tu. Kajisemea msemaji wetu mkubwa hapa Tanzania, Haji Sunday Manara Bugatti, kwamba anakwambia tunaongea kwa fact.
Bugatti.
Sasa ukiangalia Mayele jinsi alivyo, ukimwangalia Yannick Bangala, ukimwangalia Khalid Aucho, thamani yao ufanisha mchezaji yote hapa Tanzania. Wale wamesajiliwa kwa hela kubwa.
Kwa hiyo nataka uniambie Mayele hakuna mchezaji yote wa kumfananisha thamani yake kwa saizi.
Hakuna Mayele, hakuna mchezaji kwenye nchi hii utakayemfananisha nani. Mayele ana goli 11. Kwenye goli 11 hana hata penalti moja.
Lusajo ana 10. Kuna mtu anatoa ana 10.
Lusajo anacheza timu gani?
Namungo.
Namungo yuko wapi? Namungo yuko wapi? Sisi tunazungumzia timu za mjini.
Kwa
Watu kuna timu za shamba sisi bana. Mchezaji anatoka mjini, mchezaji kukaa shamba.
hiyo Namungo haifahamu. Alafu mtakutana naye.
Sijui hiyo timu ipo nafasi ngapi kwenye ligi kuu. Mara ya mwisho kuchukua ubingwa hiyo timu lini?
Nafasi ya 4. Bingwa hajachukua.
Sasa nitajie timu ambazo ishawahi kuchukua. Mimi nitajie timu ambayo ina competition na mimi kwenye swala la ubingwa.
Sawa, sawa. Tukisema wachezaji wa Yanga, watu wamekuwa wakikompare Onyango na Mwamnyeto. Tupe tathmini yako ubora wao katika nafasi ya ulinzi.
Ila ukumbuke Onyango ni mzee.
Ana mzee yule, sio anapiga.
Wewe unasema ana uzee.
Ana miaka mingapi?
Yule ni mzee.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 40. Alafu Bakari, nakwambia mimi kachunguze.
40 kabisa.
Onyango ana miaka 40. Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sema kapteni wa nchi.
Sawa, sawa.
Tamba lile. Yule miaka yake amezidi sana kwenye miaka zake 23 24. Kwa hiyo kwenye taifa hili la Tanzania tuna hazina kubwa sana. Kwa na atacheza muda mrefu. Lakini yule Onyango msimu huu ukiisha 2022 2023 kama atabaki pale kwenye klabu yake ile, njoo nipige kibao. Anaondoka yule babu yake mzee anaondoka.
Unamjua Sakho? Sakho aliyefunga goli vizuri kabisa Sakho.
Sakho mimi binafsi na declare kabisa Sakho ni mchezaji mzuri.
Inonga
Inonga sio mchezaji mzuri. Kwa sababu watu ukiangalia fact ya timu ya taifa ya Kongo, Inonga ameitwa mara moja, lakini tena ameitwa timu ya vijana. Sio senior, ya vijana. Kwa hiyo senior hajagusa. Sasa Juma Shabani amegusa senior team. Yannick Bangala amegusa senior team na ndio team captain. Kwa kipindi anacheza AS Vita kwa wachezaji wa ndani. Inonga yuko pale Simba Mapembe na August mataifa ya Kongo. Sasa unamzoea Inonga Baka na mtu kama Yannick Bangala.
Diarra versus Manula.
Achana naye huyo mtu. Sema mate chini.
Manula aliyokuwa unaona zile pena.
Yes, hapa umeona?
Nimeiona hiyo.
Ya nani? 16 hii ya Diala hii.
Ndio niambie. Diara hii.
Hii ndio zawadi kaletea mwanangu wa damu, mwanangu wa faida, mwanangu wa dhahabu. Goli kipa bora kabisa aje kutokea kwenye nchi hii. Ana clean sheet 200. Hawa makipa wengine hawa ana ligi ya NBC.
Krizi 200 kwenye ligi gani? Ligi 200.
Hawa makipa wengine hawa Manula walikuwa wanampa kichwa, walikuwa wanampa credit. Tanzania wani.
Manula mapango. Uliona ile pangua.
Ile sio ya Manula, kile ni kichata. Ngoma hii hapa hii Air Force One. Yes, ya Manula, hiyo Air Force One. Dege la kivita. Huyu ashindwi na mtu yoyote. Kwanza umfungu huyu. Wana guess one anaokota. Mikono 100 GGD skin protector. Ana kadi mishale. Sasa uliza yeye kafunga goli ngapi na yule Manula kafunga goli ngapi? Na ana clean sheet ngapi na ana clean sheet ngapi? Kwa mwaka huu yani sisi tunabeba kila kitu kuanzia ubingwa, kocha bora, mchezaji bora, kipa bora.
Mapinduzi mlipoteza ile wakachukua Tanzania.
Mapinduzi.
Mapinduzi kombe la Mapinduzi ile.
Mapinduzi, nisikize vizuri. Unapozungumzia mapinduzi, mapinduzi sisi kama Yanga Afrika tunakwenda kwa heshima ya Zanzibar na bara. Unajua Yanga na Zanzibar tuna undugu. Kwa hiyo tunakwenda kuheshimisha muungano ule wa haya mashindano. Lakini sisi mapinduzi hatutolei macho sana kwenye future zetu sisi na kwenye future yetu sisi. Sisi kitu ambacho tunakutolea macho ni ligi ya Tanzania ambayo ni NBC Premier League. Azamu amefungwa ile Yanga uliyoiona juzi pale, hakuna Bangala, hakuna Aucho, hakuna Faisali, hakuna mwanangu mmoja aitwa Farid Musa Maliki, hajulikani namba 8, hajulikani namba 3, hajulikani namba 10 au winga. Wote hao hawakuwepo.
Agrey Morris kawa kwa shughuli pale.
Sasa mwisho wa siku Agrey amekaba we, mpaka kaamua kudaka. Na refa kaamua kumwachia, lakini alifungwa. Mo Mayele mkaba unavyomkaba, ukimwacha dakika moja kakuzuru.
Sasa cha mwisho kabisa, tunaona mwishoni. Mnafahamu kwamba tarehe 30 mna shughuli pale kwa Mkapa. Na watu ambao wanacheza kombe la shirikisho wako moto. Walimpa 4G mtu pale uwanja wa Taifa tarehe 30 hapa. Kuna moto pale utawaka.
Ukitaka kupata asilimia tarehe 30, dakika zimeongezwa 4 mpaka dakika 90 ni 1-1.
Sio
Zimeongezwa dakika 4, zimekwisha. Refa amechezesha mpira mpaka dakika 98. Wale ndio wanapata goli la pili. Sasa hiyo ni alama.
uwanja labda uwanja.
Hiyo ni alama. Uwanja ufanyaje? Hii ndio ligi yetu. Yaani unaposema uwanja, akienda Mwanza atasingizia uwanja. Akienda Namungo atasingizia uwanja.
Kwa mtawashia moto.
Uwanja vyetu sisi ndio hivi hivi. Jiulize, Yanga ameenda Mwanza kapata matokeo, ameenda Songea kapata matokeo, ameenda Tanga pale pale mapema tu Coast kafa. Wala kupiga kelele. Kaenda Arusha polisi kafa mapema tu. Kwa sisi uwanja wowote, muda wowote, saa yoyote. Wao ndio wana pressure, sio sisi.
Kwa tarehe 30.
Tarehe 30 unauliza makofi polisi shehe wangu. Ajiandae. Yaani tarehe 30 yeye ndio ananigamia ubingwa. Kwa sababu
Kwa Simba yeye anapa ubingwa.
yeye alinipa mimi mechi tatu. Kanisa huyu atakwama kwa KMC kachezea gongo mbili.
Kikosi kile cha Bwali ya Chama.
Huyu atakwama kwa Azam kachezea gongo mbili. Sasa nani mwingine anitajie? Kabakia yeye. Sasa kwa sababu kabakia yeye na hana mtetezi. Siku hiyo watu wote, watu wadogo wale wataka kwenye TV watu angalia watu wazima tunafanya nini. Ndio yeye sasa anachukua lile kombe bana mtani, mimi nimeshindwa. Amna. Achezee hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi.
Sawa bana. Cha mwisho kwa mashabiki wa Yanga sasa.
Mashabiki wa Yanga, mimi ninachopenda kuwaambia kwanza, Mavala TV. Mavala TV waende kwenye YouTube channel waka follow account ya Mavala TV. Ni watu ambao wanaleta story nzuri, wanapata habari nzuri kuwaletea wananchi, wanaenjoy. Kwa napenda kuambia mashabiki wa Yanga kwamba Jumapili waje kwa wingi uwanja wa Taifa. Tuna mechi sisi ya robo finali ya kombe la shirikisho. Ni mechi ambayo muhimu sana. Yaani sisi mechi, kila mechi kwetu sisi ni finali, hatudharau. Ametoka kuongea mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili, Bwana Engineer Hersi Said, kwamba hatujamaliza na hatujafika mwisho, tusibweteke. Na mimi napenda kuwasisitizia mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu, bado safari ni ndefu. Tusijipe moyo tukasema tumemaliza. Hapana. Tuna mechi Jumapili ni nzito, tuna mechi tarehe 30 ni nzito. Hizi zote tutakuwa sisi Yanga tushinde, na tukishinda mechi ya Jumapili tutapata nguvu ya mechi ya tarehe 30. Tukishinda mechi ya tarehe 30 ndipo tutaanza kusema at least angalau kidogo tunaanza kuchukua mkono mmoja kugusa kwenye kombe, afu mkono mwingine uko pembeni. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki wa Yanga waje kwa wingi uwanjani, wa support timu yetu, wanunue jezi kama hapa dukani mnavyoona jezi zimejaa nyingi, waje wanunue jezi. Pili vile vile wale ambao hawakujisajili wajisajili.
Wapate kadi za wanachama. Usiwe mshabiki, mwanachama mwenzangu, jivunie kuwa na kadi ya Yanga. Kadi ya Yanga ina vitu vingi sana ukiipata, kwa sababu utapata punguzo kwenye maduka ya GSM ukienda kufanya manunuzi. Kadi ile ya wanachama unatumika kwenye mwendo kasi, na sasa hivi serikali imeingia kwenye mfumo huu wa N-card. Kwa maeneo mengi inatumika kadi ya Yanga. Wale ambao wanakaa Kigamboni wataitumia kwenye kupanda kivuko cha Pantoni kwenye mwendo kasi, utatumia kupanda mwendo kasi. Kwa hiyo kadi ya Yanga ina faida nyingi sana kwa mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo napenda kuwaambia wanachama wenzangu wajisajili, wapate kadi za wanachama, tuwe wengi. Bosi wetu au mfadhili wetu, mdhamini wetu Bwana Ghalib Said Mohamed GSM anataka wanachama wa Yanga tuwe wengi zaidi, na ndio timu tajiri kwenye nchi ya Tanzania, na ndio timu na mashabiki wengi kuliko timu yoyote kwenye hii nchi ya Tanzania. Alamsiki, Ramadhani njema.
It's not a game. It's a rich